Karibu Tuzo Online.
Kwenye mchezo wenyewe wa hiyo kesho, kama ambavyo nimekuambia kwamba saa 1 za usiku. Maandalizi mengine yote yako vizuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hiyo kesho, na tayari tiketi zimekwishaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali. Lakini kumbuke kwamba
Yes. But our point was telling me works there.
Jamani, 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 kamera itakuwa kubwa sana.
Lineup and try to predict the lineup, you will get it wrong 100%, because I'm also a coach that goes into detail in terms of the opponent, goes into detail as to in relation to statistics, and in relation to my players and which players I think will give us the best chance to win. So you cannot predict our lineup, you cannot predict our formation, you cannot predict how we're going to approach the match. So it's going to be an open match. We will put our best foot forward and we'll approach the match head on to try to win.
Thanks, coach. Exchange keeps city with the captain. Naam, huyo ni kocha wa timu ya Simba FADLU akiwa amezungumza kuelekea kwenye mechi hiyo ya DERBY ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii nusu fainali ya pili ambayo itachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sasa ni wakati wa captain Mohamed Hussein. Mohamed, kwa niaba ya wachezaji, kesho ni DERBY nyingine, lakini ikiwa ni kwenye ngao ya jamii, msimu mpya sasa unakwenda kufunguliwa. Kwenu wachezaji mnakwenda namna gani kwenye DERBY?
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Kwetu sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mchezo wetu kesho tunapata matokeo mazuri. Tumekuwa katika mazoezi na walimu wetu wametupatia mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo wetu tunapata matokeo mazuri.
Maswali kwa captain?
Vitu ni vingi, especially kwa wachezaji wapya, nafikiri hawatambui ukubwa labda wa mechi, lakini sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo tunatambua ukubwa wa mechi, kwa hiyo tunawaeleza wenzetu ukubwa wa mechi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, naamini kwa yale ambayo tumewaeleza wenzetu, nao wataingia katika mfumo wetu ambao kujua kama tunaenda katika mechi kubwa na ni mechi muhimu sana katika nchi yetu.
Maswali mawili ya mwisho kwa captain.
Timu yenu imekuwa na mabadiliko makubwa sana kulinganisha na msimu uliopita, kuanzia kwenye benchi la ufundi na kwa wachezaji. Imepata takriban wiki 4 mpaka 6 kufanya maandalizi. Nadhani mabadiliko ya wachezaji wenu wapya na muda ambao mmeupata unatosha kwa kuingia kesho kwenye DERBY.
Ya, naweza kusema muda unatosha kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake, naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho.
Swali langu kwako Captain, mimi naitwa Ayub kutokea Super Imekuwa na pre-season ambayo imekuwa na matokeo mazuri kila mechi na Simba na Simba Day lakini kupata matokeo. Lakini pia the same kwa Watanzania wamecheza mechi nyingi na mashindano mengi hapa katikati na amekuwa na matokeo. Labda pengine Ambao wamekubali wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu yenu, na unaona kabisa hii inaweza kuwa motivation kuongeza utamu mchezo.
Niseme tu mechi itakuwa nzuri kwa sababu wao wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla wajitokeze tu kesho kuja kuangalia mechi ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tunakutana wote, kila mtu kafanya usajili mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hata kikosi chetu tuna maingizo mapya ambayo yamekuja kuongeza nguvu. Naamini kwa game ya kesho itakuwa na mchezo mzuri sana sana.
Asante Captain, kila la heri.
Asante.
Coach, thanks. Have a good luck. Miguel Gamondi ambaye yuko hapa tayari kabisa kutueleza kwa upande wa Young Africans, wao kwa upande wao mambo yako vipi? Welcome, coach.
Thank you very much. Good afternoon, everybody.
Yeah, good afternoon. Tomorrow it's a derby match. In a previous Community Shield, you lost against Simba Sports Club, but you managed to win two league matches. Do you think that you are in favor to win tomorrow?
I will correct you. We lost in penalty. We draw the game. But always I say past is the for me. I'm not watching it back. I'm watching for tomorrow. This is the most important. I don't speculate what happened last season. This is a new season. Even Simba have a new technical bench, new player. It's totally different, and we need to see tomorrow what will happen. But we arrive in good condition, both physically and tactically well. We are happy to start a new season, and nothing better than start with a derby. No? For us, it's very good, and especially to play in front of this such amount of people. For sure, tomorrow will be full house, and for us, it's an extra motivation as well.
Naam, huyo ni kocha Gamondi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, lakini amekumbusha kwamba michezo iliyopita ya dabi ni michezo iliyopita na mchezo huu ni wa aina nyingine kabisa ambao wanakwenda kukutana na Simba hiyo kesho katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii 2024. Maswali kwa coach Gamondi. Ngao ya Jamii, mchezo ambao tunasema kwamba ama shindano ambalo linafungua msimu, lakini hii ikiwa ni nusu fainali ya pili baada ile ya Zanzibar, Azam dhidi ya Coastal Union.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Pili, tumejiandaa vizuri kwa sababu hata mwalimu ameshatoka kuongea, tuko tayari, wachezaji wana ari, tunaamini tunaenda kupambana na timu ambayo iko timamu na kama sisi, ila wachezaji wana ari, tumepambana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho watafanya vizuri, wachezaji wana ari, ndivyo anavyosema. Swali kwake.
Bakari Khomeini, swali langu kwako wewe na wachezaji wenzako, wewe ni mchezaji mpya kwa Young Africans. Unafikiri unapojitazama nyinyi wachezaji wapya ambao mnaongezwa kwenye kikosi cha Young Africans, mnauona mchango wenu kuelekea mchezo wa kesho kiasi gani?
Inshallah, swali zuri. Kwanza tunamshukuru Mungu na pia tumekuja kwa sababu ya kupambana na katika timu. Inshallah kila kitu kitajiridhisha kesho.